Yo, ladies and gentlemen, boys and girls, my beautiful people, hii hapa ni AFRiCAN KiD Online na leo nimekuletea update fulani vya amazing. Of course, nadhani tutakuwa tunajua wote kwamba tarehe 28 itakuwa ndo siku ya tamati ya BET Award 2020, Nicki Minaj ikiwa ndani ya listi ya wanaowania katika tuzo hiyo kwa upande wa Best Female Artist wa mwaka 2020. Lakini Nicki Minaj pia amefungana na msanii Future na kuweka rekodi ya kumpiku marehemu Elvis Presley kwenye Billboard Hot 100 kupitia ngoma yake na Tekashi 69 ya Trollz, ambayo imekamata namba 1 kwenye hizo chart. So Nicki Minaj pia amefikisha jumla ya maingizo 110 na kulingana na Future kwenye nafasi ya 4 akimpiku Elvis Presley ambaye ni marehemu. Lakini pia ameweka rekodi ya kuwa rapa wa kwanza wa kike kushika namba 1 kwenye Billboard Hot 100 katika karne hii ya mwaka, I mean katika karne hii ya 21. Of course, unajua ni kitu ambacho sio cha kitoto. Mara ya mwisho ilishikwa na Lauryn ambayo ilikuwa ni mwaka 1998. Lakini pia tukienda kwa upande wa Tekashi 69 bwana ana mambo mengi sana. Sijui kama wananielewa. Akaunti za Tekashi 69, yani Instagram pamoja na Facebook, zinaendelea kubaki hai licha ya kufufuliwa na mashtaka yake ambayo yanakiuka sheria zao kwa Marekani. Unajua hivi karibuni mashtaka yanayomhusu huyo Tekashi 69 kutumia watoto kingono yalifufuliwa. Nafikiri unakumbuka last time alifungwa, alikuwa jail lakini akatoka na vitu kama hivyo, ndio akafanya ile ngoma ya Trolls na vitu kama vile. So wengi sana wanadai kwamba wanahitaji au wanatamani rapa huyo wa New York anafaa kupewa adhabu kubwa kabisa, ikiwezekana hata mitandao yake ifungiwe. Lakini sasa kwa mujibu wa TMZ, baada ya majadiliano na ufuatiliaji wa kina wa hoja hizo, imeelezwa kwamba mitandao hiyo haijamkuta na hatia yoyote 69. So hivyo haitachukua hatua zozote dhidi yake. So Instagram yake na Facebook yake itaendelea kuwa pale pale. Of course tuendelee tu kutazama kwa sababu pia na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanawania katika BET Award 2020. Mimi naitwa Alan FIG Black Pleasant Blessed. Unaweza kunipata kupitia kurasa wangu wa Instagram @alan_me_og. Usisite na usisahau kusubscribe akaunti yetu ya AFRiCAN KiD Online, au sio?